Tuangazie taarifa nyingine. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imeanzisha uchunguzi dhidi ya mbunge wa Rongo Paul Abuol kuhusiana na madai ya matumizi mabaya ya hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF tangu mwaka 2018 hadi mwaka 2025. Kulingana na maafisa wa upelelezi wa EACC, mbunge huyo alikamatwa kutokana na utoaji wa zabuni za thamani ya shilingi milioni 122 za hazina ya kitaifa ya maeneo bunge ya maendeleo ya maeneo bunge ya Rongo NGCDF kwa kampuni anazohusishwa nazo. Hata hivyo, mbunge huyo ametupilia mbali madai hayo akiishikilia kuwa kampuni zake hazijawahi kufanya biashara zozote na hazina ya ustawi wa maeneo bunge.
I'm denying the allegations to the extent that I've traded with CDF. I'm not a fool. I've never traded with CDF. I have never.
Has Aztec drilled any boreholes or built any classrooms?
Yeah. I have never. Let me tell you one thing, my friend. When I came here, I took time because I was volunteering information to them. The kind of information I gave them, and I'm sure they're surprised, in the whole of Migori County, and probably the whole of South Nyanza, I think I'm the one among the people who own a rig, if not a rig is means equipment that drills water. I have a monopoly of drilling water, not only in Rongo, but in Migori County.
Mengine ni